Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine ambao tunaungana nawe moja kwa moja katika jambo bora na kubwa kabisa ambalo bila shaka linakuja punde tu baada ya kuwa tumepeka salamu kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha utakwenda kujua. Usibanduke, baki hapa ili kujua yale mazuri na makubwa ambayo utakwenda kunufaika nayo na kufurahika nayo, haswa ukibahatikiwa kuyapata. Haya ni ya kipekee kabisa. Tunaungana naye Dr. Said Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa salamu, na kisha tutakwenda kutazama jambo ambalo limetuweka hapa katika studio bora kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, unaona sawazi kabisa kama Dr. yupo na afya njema kwa lengo la kutujuza katika yale mengi ambayo bila shaka muda mchache tu unakwenda kuyapata katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kama ilivyo kawaida, leo nitakuwa na swali muhimu mno kwa lengo la kutaka mimi pamoja nawe unatufuatilia sasa uweze kuyapata yale yaliyokuwa bora na muhimu na makubwa kabisa kwa namna moja ama nyingine. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yalla, kuna elimu ambazo zinapigwa vita sana na watu, lakini nasi ambao kwa nyakati za sasa tunataka tuzitumie ili kurudisha ule uwezo na namna ya kuweza kuyamudu majambo haswa kwa taaluma na kwa muda mchache kupitia maarifa.
Yalla yalla. Sahih. Sahih.
Sasa mimi leo ninalo swali ambalo linataka zile elimu ambazo zinazopigwa pigwa vita na zinazodanganyiwa watu ili zisitumike kwa sababu kupoteza nguvu zetu.
Sahih.
Nataka nikuulize swali leo, vipi tunaweza tukafanya?
Sahih. Naam.
Kuna mtu ambaye anataka kuwa tutasema mtu anataka kuwa muhimu, lakini pia mtu anataka kuwa yani mwenye kukubalika sana kwa namna moja ama nyingine, mahala popote atakapo kuwa, kwa nyanja tofauti tofauti.
Sahih. Tofauti.
Je, kwa taaluma ipi ambayo tunaweza tukafanya ili tukafikia mtu huyu kuwa ni muhimu, mwenye kuhitajika, kadhalika kila anapokuwa yeye basi kutajika yeye tu?
Sahih. Naam. Sahih. Sahih. Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Bila shaka hizi ndio ilmu ambazo mazayuni wa Kiyahudi walichokifanya ni kupandikiza katika vichwa vya baadhi ya watu, wakafikiria au wakatengenezwa ya kwamba hizo ilmu ni ushirikina.
Naam.
Yaani ukimwona mtu katika ilmu hizi anasema ni ushirikina, moja kwa moja unajua hilo ni pandikizi la Kizayuni pamoja na Kiyahudi limepandikizwa ili kuhakikisha kila lile ambalo litakalowapa nguvu Waislamu lipigwe vita ili Waislamu wabaki kuwa dhalili na wawe duni sana katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Hii ni mipango mikakati katika hali za namna hii.
Naam.
Lakini kadhalika katika haya ambayo tutakayokuja kuyazungumza hapa, hakuna shirki, hakuna kufuru, wala hakuna ushirikina katika hali ya namna moja au nyingine.
Naam. Nyingine
Ni ilmu ya kawaida sana ambayo mtu akiwa nayo ilmu hiyo hufanya mambo na yakaenda kama jinsi ambavyo yanavyotarajiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Likulli shay'in sababun, kwa maana kila kitu Allah amekijalia kinayo sababu maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
sababu. Sababu.
Kwa hiyo kuna watu wamepandikizwa katika vichwa vyao na maarifa yao madogo kwamba wakisikia kuna kitu kadhaa wao wanaanza kutuhumu ushirikina. Lakini ukimwambia mtu huyo leta hadithi inayotamka wazi wazi ya kwamba hicho ni ushirikina, haipo hadithi ya namna hiyo, bali utaona ni mitazamo ya watu tu, mtu ana porojo porojo tu katika hali ya namna moja au nyingine.
Ushirikina, porojo tu.
Watu washawashtukia hawa na washawajua kabisa hawa ni mazayuni wameletwa kwa lengo la kudestroy Uislamu, yani kuudhalilisha Uislamu uwe katika hali za namna duni sana katika hali za namna hii.
Naam. Na kuvuruga.
Sasa watu waishawashtukia, acheni tupige kazi, mambo yaende sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza majambo jinsi alivyo al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Nasema man wadhaba ala qiraati hadha albaiti bismi talibi kulla sabahin wa kulla masain biadadi ayami alqabuli min ismi talibi nala izzan wa jahan wa rifatan wa qabulan.
Allahu akbar.
Anasema katika wataalamu wa fani hii ya tib, na ifahamike katika fani ya tiba kuna misamiati yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yake
Yani katika fani ya tiba usilete Kiarabu chako kaanza kutafsiri katika misamiati ya watu wa tiba.
tiba,
Na unapotaka kusema ya kwamba hiyo ni shirki, leta kwanza taarifu ya shirki, definition ya shirki ni nini, alafu iingize katika hicho ambacho unakituhumu au unakihukumu ya kwamba ni shirki.
shirki.
Je, vinaenda sawa sawa au unatuletea matamanio ya nafsi yako katika hali ya namna moja au nyingine?
Naam.
Sikiliza maneno haya, wanavyoni na wataalamu wanasema man wadhaba, yoyote yule ambaye atakayedumu ala qiraati hadha albaiti bismi talibi, yani kwa maana ya kusoma beti hizi tena akazisoma kwa hisabu ya jina ya yule ambaye anayetaka awe katika hali iliyokuwa bora, tena kula sabahin wa masain, akawa anazisoma beti hizi kwa idadi ya ismu talibi kila asubuhi na jioni, tena biadadi ayami lqabuli, na akasoma kwa idadi ya masiku ya kabul, kwa maana kila mmoja miongoni mwetu ana idadi ya masiku ya kabul.
Naam. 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 Jioni. Kaburi. Kaburi.
Kuna mtu masiku matatu kwake mambo yamekaa sawa, kuna mtu masiku sita kwake mambo yamekaa sawa, kuna mtu masiku saba mambo yamekaa sawa, kuna mtu masiku 300 mambo yamekaa sawa, kuna mtu masiku kadha.
Mambo safi.
Kwa ndio adadu yani idadi ambayo ya ayamil qabuli, ya masiku ya kabuli minismi talibi, ambayo itatoa tafsiri jina ya mtu anaye taka, ndio ambaye itatoa tafsiri idadi ya masiku ya kabuli kwake ni masiku mangapi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kaburi. Subhana.
Hizi ni ilmu, sio porojo wala ngonjera biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Je, pakifanywa hayo huyu atapata nini? Wanawavyoni wanasema nala izzan, huyu mtu atapata utukufu kwa watu.
Naam.
Kwa maana akiwa katika hali ya namna hii, huyu mtu atapata utukufu kwa watu, wajaha, na atakuwa na mvuto kwa watu, warifatan, lakini kadhalika na atapata daraja kwa watu. Kila jinsi watu wanavyomuona wanatamani apande awe katika daraja kubwa zaidi. Wa qabulan, na bila shaka atakuwa ni mtu ambaye anaye kubalika sana katika umma na jamii yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kubalika.
Sio porojo, haya ni maarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini utakachofanya ili mambo yaweze kwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza majambo namna yanavyokuwa. Tunasema ukutube ala qishrati lmauzi awwala saati min yaumi lithnain wa harriquha hatta sara ramadan wada fi zaiti aldhahabi maa libanin ambar wa mustak wa ud wa jau wa sandal wa misku wa maul wardi.
Naam. Allahu akbar.
Anasema wanavyoni, uktubi, utaandika hizi beti tutakazozitaja hapo punde ije katika muda ujao, ala qishratil mauzi, katika ganda la ndizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. La ndizi.
Sasa kuna baadhi ya majitu yaliyopandikizwa Uyahudi na Uzayuni katika vichwa vyao, likisikia ganda la ndizi lenyewe linaleta fikra ushirikina huo. Yani maskini hata vijielewi hivi vijitu vipo katika hali ya namna gani.
Naam.
Yani ganda la ndizi leo iwe nini?
Ushirikina.
Unaona kama watu wanajielewa kweli hawa? Sasa kuna aya gani au hadithi gani inasema yoyote atakayetumia ganda la ndizi faqad ashraka, Amemshirikisha Mwenyezi Mungu.
Hawajielewi shekhe. Ndio.
Ipo aya namna hiyo?
Hakuna.
Unaona yalivyopandikizwa Mayahudi haya katika vichwa vyao.
Yaani shekhe, katika hali za namna hii unaona kwamba kabisa hawa watu ni watu wahovyo sana, kwa sababu yani hawajielewi, kwa sababu watazama, yani kuna mahusiano gani baina ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu pamoja na ganda la ndizi, haswa kisa umeandika.
Naam. Tayib, hawajielewi baina ya Mwenyezi Mungu na ganda la ndizi. Aiwa.
Hii ni hatari sana.
Haya majitu ni majahil murakkab, ni majitu majinga sana. Kwa sababu hata wewe ukiandika katika simu yako, yani umeandika katika simu yako maandishi, alafu kabonyeza kitufe cha okay, yale maandishi yakaondoka yakaenda kwa mtu mwingine, ushirikina ujue huo.
Naam.
Huu pia ushirikina. Kwa sababu gani? Nini kilichosafirisha yale maandishi mpaka yakaenda kwa yule mtu ambaye wewe unataka yaende katika hali za namna hiyo?
Maandishi tena hayakosei.
Maanake katumiwa jini hapa kusafirisha yale maandishi. Tena hayakosei kwenda katika namba ya mwingine, yatakwenda kwa yule yule mhusika katika hali ya namna hiyo.
Ni yule yule. Shirikina huo.
Hii kama ni teknolojia, na hii pia ni teknolojia kubwa zaidi kuliko hata hii iliyotengenezwa na mzungu katika hali ya namna moja au nyingine.
Ni teknolojia.
Ni akili ndogo tu ya hawa watu ambao wasiojielewa kuwa katika hali ya namna hiyo.
La.
Sikiliza maneno sasa haya. Kwa maana utaandika ala qishratil mauzi, katika ganda la ndizi, kama jinsi ambavyo wewe unavyoweza kuandika katika simu yako, ndivyo ambavyo unaandika katika ganda la ndizi.
Ndizi. Simu yako. Ndizi.
Lakini utaandika awala saati min yaumi ithnain, saa moja katika siku ya Ijumatatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kila kitu kinakwenda kwa taratibu zake, na kila kitu kinakwenda kwa maarifa yake, na kila kitu kinakwenda kwa nyakati zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taratibu zake.
Kisha baada ya kuandika hizi beti katika lile ganda la ndizi, wahuruquha, na utalichoma lile ganda la ndizi, hata sara ramadan, mpaka litakuwa jivu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jivu.
Wadaa fi zaiti dhahabi, alafu utachukua lile jivu ambalo lilotokana na ganda la ndizi, weka katika mafuta ya dhahabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kuweka katika yale mafuta ya dhahabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kisha utasomea beti hizi kwa idadi ya jina la talibu, yule ambaye anataka cheo, anataka mvuto, lakini anataka kupanda daraja, lakini kadhalika kukubalika katika jamii. Kisha utasoma kwa hisabu ya jina lake na utasoma kwa hisabu ya masiku ya kabuli kutokana na mtu huyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kusoma watadahanu bihi jasadu, lakini kadhalika wayadhanu bihi jasaduhu, na kutokana na mafuta hayo atapakaa mwili wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika hali ya namna hiyo, kana inda nnasi kaljauhari wa wajhihi kalbadri lmuniri wansharaha sadrahu wattasaat alayhi alkhairat walbarakat wayassara Allahu rizqahu wa halla uqudahu wa baraka lahu fi kasbihi wa nafsihi wa ahlihi wa waladihi wala yanalu makruh. Sikiliza maneno haya, wanawavyuoni wanasema baada ya kuwa tayari imeandikwa na baada ya kuandikwa ile ganda la ndizi likachomwa, baada ya kuchomwa likachanganywa katika mafuta ya dhahabu, baada ya kuchanganywa katika mafuta ya dhahabu maalibani ambari, na ndani yake patawekwa ubani unaitwa nini?
Dhahabu.
Ambar. Ndani ya yale mafuta ya dhahabu ambayo limewekwa jivu la ganda la ndizi, ambalo ndani yake ganda hilo la ndizi limeandikwa beti ambazo hivi punde nitakuja kuzisoma biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ngera la ndizi.
Unaweka na ambari ndani yake, wa mustaka, na utaweka na mustaka, nyewe mnaita ubani mashtaka, utawekwa ndani yake baada ya kuwa umeusaga vizuri kabisa, umepata unga laini kabisa.
Naam. Mustafa. Naam. Naam.
Waud, na udi na wenyewe utaweka ndani yake. Wajawi, na jau nao ubani jawi ule utaweka ndani yake.
Naam. Ndani yake.
Wasandal, Na sandali nayo utaweka ndani yake, wa misku pamoja na mafuta ya miski nayo utaweka ndani yake, wa maul wardi, na maji ya waridi nayo utaweka ndani yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ndani yake, ndani yake waridi.
Watadahanu jasadaka, na utaupaka jasaduka, mwili wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unaona mambo jinsi yalivyo, yani panafanywa majambo ambayo kwa majambo hayo yanakuwa min asbabi, katika sababu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anakutengenezea rufaa, daraja, Allah anakutengenezea izza, utukufu, Allah anakutengenezea kabuli inda nas liiddati asbabin, kwa sababu za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam, mbali mbali.
Je, baada ya kupakaa mwili wake katika utaratibu wa namna hii anapata nini huyu mtu? Sikiliza, wana wa vyuoni wanasema kana inda nnasi kaljauhari, yani mtu huyu atakuwa mbele za watu ni kama madini yanayoitwa jauhar, kwa maana atakuwa ni mtu ghali mbele za watu.
Naam, naam,
Kila anayemuona anamtamani, kama jinsi ambavyo ulivyo, kila unavyoiona dhahabu unatamani ingekuwa yako.
yako.
Basi pia na huyu mtu atakuwa katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika wa wajihihi kalbadri lmuniri, na uso wake utakuwa ni kama mwezi unaotoa nuru. Nini maana ya kama mwezi unaotoa nuru?
Naam,
Maana kuna majitu balagha hayajui, yakisikia ni kama mwezi unaotoa nuru, akili yake inamtuma kwamba atakuwa kaweka mwezi usoni mwake.
usoni.
Yapo majitu ya namna hii, maarifa yao ni madogo, hayajui balagha, hayajui lugha, basi ili mradi mambo yanakwenda ndivyo sivyo.
Sivyo. Naam,
Maana yake ni nini? Maana yake atakuwa mtu huyu ana mvuto, anapendeza mbele za watu, kila anayemuona basi anatamani mtu awe wa karibu yake, anatamani mtu huyo awe kipenzi chake, anatamani mtu huyo awe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
naam,
Wansharaha sadrahu, na Allah subhanahu wa ta'ala atakikunjua kifua chake.
kifua chake
Nini maana ya kukunjuliwa kifua? Maana yake atakuwa ni mtu ambaye masmua alqauli, kauli zake zinasikika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
nashika.
Wattasaat alayhi alkhairat, na kwake kheri zitakuwa kwa wasaa, yani zitakuwa kheri kwake ni nyingi sana sana sana, maadamu atakuwa anapakaa mafuta haya ya dhahabu ambayo ndani yake pametengenezwa beti maalum na yakasomewa kwa kisomo maalum, kwa hisabu maalum na kwa masiku maalum, na pakawa ndani yake kuna vitu maalum tulivyovitaja.
Naam,
Basi akipakaa mtu huyu biidhnillah, kheri zake zitakuwa nyingi, wal barakat, na baraka zake zitakuwa ni nyingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wayassara Allahu rizqahu, na Allah subhanahu wa ta'ala atamwepesishia, atamrahisishia zile njia za utafutaji wa riziki zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa halla uqudahu, lakini kadhalika na atafungua yani vile vifungo ambavyo vinaweza kuchelewesha au kuvuruga milango ya utafutaji wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa baraka lahu fi kasbihi wa nafsihi, na Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia baraka nyingi sana katika utafutaji wake na katika nafsi yake, na hata kwa mkewe au mumewe, na hata kwa watoto wake. Wala yanalu makruh, na wala atakuwa ni mtu ambaye hakutani na mambo ya kuchukiza akiwa na watu wake katika kazi yake, hakutani na mambo ya kukaraisha akiwa na watu wake. Yani muda mrefu atakuwa ni mtu ambaye anaripoti mazuri, anaripoti raha, anajisikia faraja, mipango akiseti inaenda sawa, basi majambo akiyafanya anakuwa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa muda atapokuwa akipakaa yale mafuta yaliyofanyiwa taratibu hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Je, hizo beti ni zipi? Ndio nataka nije nizieleze kwa ufasaha biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, unaona sanamna ambavyo wewe ukitaka kuwa mtu ghali, mtu muhimu, mtu adimu, mtu ambaye kila mmoja anataka Kuwa pamoja nawe, kuwa karibu nawe, kushirikiana nawe katika mambo tofauti tofauti katika nyanja mbalimbali mbali. Basi ni kama alivyoeleza Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, natakiwa afanyeje? Natakiwa kwanza lipatikane ganda la ndizi, kisha liweze kuandikwa beti ambazo bila shaka muda mfupi utakuja kuzisoma na utazisikiliza, na kisha yapatikane mafuta ya dhahabu. Mafuta ya dhahabu hayo ni dhahabu kweli, kwa maana ya mafuta yenye namna yalivyo, lakini pia patikane miongoni mwa zile ubani mbalimbali ambazo zimeelezwa, ikiwemo ubani Maka, ubani zikiwemo zile hambal na mfano wa hizo. Kwa hivyo vyote hivi inatakiwa kishapatikana viwekwe, visagwe kwa ulaini kabisa, viwekwe ndani ya mafuta yale, mafuta ya dhahabu, ikiwa ndani yake yapo yale majivu ya lile ganda la ndizi ambalo bila shaka hapo sasa utakwenda kuwa mtu ghali sana, mtu adimu sana, mtu muhimu sana katika nyanja mbalimbali mbali, hasa katika jamii, katika kazi, katika shughuli yako. Lakini pia ukitaka mambo yako ya riziki yanyooke, yawe mepesi sana, kila unalogusa linatiki, kila ahadi inatiki, kila jambo lako linakwenda vizuri, basi utaratibu ni kuandika beti zifuatazo. Lakini kabla ya kutazama hizo beti ambazo zinatakiwa ziende zikaandikwa katika hilo ganda la ndizi, nikupatie muda huu, unaweza kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa namba hizo. Mtafute muda huu kwa namba hizo ambazo ziona hapo, ili aweze kukusikiliza, kushauri na kupe mwongozo wa nini kifanyike, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Mpigie simu kwa WhatsApp, tuma voice au tuma message ya kawaida, atakusikiliza na atakushauri nini cha kufanya ili jambo liweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia unaweza pia kwa namba hizo za kawaida moja kwa moja ukasikiliza, ukashauriwa na ukapewa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Mimi nikwambie tu haya mambo ni mambo ambayo yanahitajika sana kwa nyakati tulipofikia sasa, nyakati ambazo ukihisi kwamba kuna mtu ana maarifa anaweza kufanya jambo lako, haraka sana chukua hatua, kwa sababu mambo yanakwenda yakizidi, yanafika mahala panakuwa ni pazito sana. Kwa kutumia nafasi hii, fursa hii, ili kuweza kujiandaa na kujipanga rasmi kabisa kuona kwamba sasa unaweza ukaenda ukawa mtu ghali, mtu muhimu ambao haujawahi kupatikana kama utakavyokuwa wewe. Muda huu tuna Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunaungana naye kwenda kutazama, je, hizo beti zikoje na zinasomwa katika mfumo wa namna gani? Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumeona utaratibu ambao umetangulia kisa watu ambao tufuatilia kutusikiza kwa sasa wanatamani sana kuzijua hizo beti.
Tayib. Tayib.
Kwanza zinasomwaje na zinaandikwa katika utaratibu wa namna gani katika lile ganda la ndizi?
Tayib. Beti zenyewe al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani ni kama ifuatavyo: wa'atif qulubal alamina biasrihim alayya wa albisni qabulan bishalmahatin. Wa'atif qulubal alamina biasrihim alayya wa albisni qabulan bishalmahat.
Naam. Allahu akbar.
Hizi ndio beti ambazo bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndizo ambazo zinazoandikwa katika ganda la ndizi na ndizo ambazo zinazosomwa kwa idadi ya ismu talibi, kwa maana jina la yule anayetaka haya tuliyoyataja hapa, na ndio beti ambazo zitakazosomwa kwa idadi ya masiku ya kabuli kutokana na mtu husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ndizi. Naam. Subhan.
Kwa kweli lau kama kila kitu kitakwenda kwa taratibu zake, basi bila shaka mambo yatakwenda vizuri sana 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 kabisa. Haya ndio yale majambo ambayo walikuja kuyafahamu mazayuni wa Kiyahudi, ya kwamba lau kama Waislamu wataachwa na maarifa yao wakaijua Qur'ani harfiyan, basi bila shaka watakuwa na uwezo wa kufanya matendo na mambo makubwa makubwa katika dunia na ulimwengu.
Naam.
Cha kufanya ni nini? Wakasema tuchomeke kundi la watu katika dini tukufu ya Kiislamu, kazi yao iwe ni kuzipiga vita ilmu hizi kwa kuzipa majina mabaya mabaya.
Naam.
Utasikia ni shiriki hizo, utasikia ni kufuru hizo, wakati maskini viko mbali mbali baina ya shirki na ilmu hizi, baina al-mashriqi wal maghribi.
Wa magharibi.
Yani hapa utashangaa eti pakiambiwa panatakiwa ganda la ndizi, kwa akili ya mazayuni waliopandikizwa uzayuni katika vichwa vyao, moja kwa moja na mtuma nini? Ni shirki. Jiulize tu swali la kawaida, kuna mahusiano gani baina ya yani ganda la ndizi na kitu kinachoitwa ushirikina.
Ganda la ndizi na
Hivi hata taarifu ya shirki watu hawajui, yani wameshapoteza kujua definition ya shirki ni nini. Unaona kama jinsi walivyopandikizwa hawa watu.
La. Yani na Sheikh, hilo tatizo.
Hizi ndo njia halisi, lau kama watu watafanya matokeo bora sana watayaona biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu ta'ala. Naam, ndugu yangu umetufuatilia sasa, hizi ndio njia ambazo lau kama tutazifanya kwa utaratibu wake, basi njia ambazo zitatokea matokeo ya haraka, lakini pia matokeo yenye uhalisia wa kile unachokifanya, kwa sababu hizi ni taaluma. Kama namna ambavyo unavyoweza kuandika namba ukampigia ukampata yule unayemtaka, ndivyo mambo yanavyokwenda hivi. Huu sio ushirikina, wala sio uchawi, wala sio kufuru, wala sio chochote isipokuwa ni taaluma ambazo zinaweza kutengenezwa na watu wakazifanya kwa utaratibu wake na mambo yakaenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Cha msingi tu wewe ambaye unatufuatilia sasa, la kama ulifungwa fungwa sana kimaarifa, hebu amka sasa, amka kwa jambo lako, lifanye katika taratibu ambazo watu wenye maarifa, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kheri nyingi zitapatikana, mambo ni mazuri kweli kweli, na hapa ndio mahala ambapo unaweza kupata taaluma kubwa na haswa taaluma zenye ukweli na tija bora kabisa, kwa sababu hizi zinasemwa zikiwa zina maarifa makubwa ndani yake, na watu wanajua wapi wakanyage, wapi wasimame, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Nini cha kufanya? Ni wewe kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa namba hizo unazoziona hapo, ili uweze kuongea naye kwa WhatsApp. Unaweza kupigia simu kwa WhatsApp au ukatuma voice au message kwa WhatsApp, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Lakini pia unaweza kupiga simu ya kawaida moja kwa moja kupitia namba unazoziona hapo, ukapiga simu au ukatuma message ya kawaida, pia ukasikizwa na kushauriwa nini cha kufanya mambo katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kheri nyingi zitapatikana. Nikualike tena, endelea kuwa nasi hapa kwa Sheikh Yusuf Al-Ghazali ili kuvuna katika yale mengi ambayo ni mazuri. Bila shaka kheri nyingi zinakuja kupatikana. Kabla ya kumalizia, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali atubakiza siku moja kuelekea masiku mawili kuelekea katika ardhi ya Mombasa.
Naam. Sahih.
Sijui wewe unazungumziaje kwa wito watu walivyochangamkia hii fursa?
Sahih. Mimi niseme kwa watu wa Mombasa nchini Kenya, alhamdulillahi rabbil alamin, maandalizi ya safari tayari yamekamilika, na inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala mnamo tarehe 27 tutakuwa pale katika jiji la Mombasa inshallah, tukiwa hai na salama kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Hivyo wale ambao wanaotaka kukutana na sisi katika mashakili yao ya aina mbalimbali, tunaomba sasa wao wawasiliane na sisi kama walivyofanya baadhi yao, ili kadhalika tuwape utaratibu, ikiwa kuna jambo la kulichukua huku basi tuweze kuondoka nalo mapema, ili tukifika kule tukafanya majambo vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Wapo ndugu zetu kutoka Voi, wao tayari wako tayari. Ndugu zetu kutoka Isiolo, wao wako tayari, tunakwenda kukutana nao pale insha Allah biidhnillahil karim, na tuna siku tatu tu hapo katika ardhi ya Mombasa biidhnillahil karim.
Naam. Naam. Mombasa. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye uko katika ardhi ya Mombasa nchini Kenya, basi tumia nafasi ya masiku haya matatu kwa lengo tu la kukutana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili uweze kumueleza majambo yako. Lakini kama unahisi jambo lako ni kubwa, basi haraka sana tumia fursa hii kupiga simu ili upewe utaratibu wako namna gani jambo lako litaweza kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kheri nyingi zitapatikana. Tukutane tena kwa vipindi vyetu vingine kama ilivyo ada na kawaida, ili kupata faida kem kem na kupata faida ambazo bila shaka zitakusaidia wewe, familia yako pamoja na jamaa zako au na jamii kwa ujumla. Kheri nyingi zitapatikana hapa kwa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Bila shaka mambo ni moto, mambo hakuna kupoa, kutoka jambo linakuja jambo. Sasa ni kwa ajili ya wakazi wa Mombasa nchini Kenya. Tumia fursa hii, mambo ni mazuri, kheri nyingi zitapatikana. Baada ya kusema haya, ni kwa nikwambie salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.